Wachezaji hao ndio ambao wamefika mahali hapa kama unavyowatazama, tayari wamefika katika uwanja wa ndege, wametua vyema kabisa. Wachezaji wa Simba ndivyo ambavyo wamefika hapa, licha ya kwamba mvua inanyesha, wameliacha basi lao hapa la Simba na kwenda kupambana kuona wana usafiri wao binafsi wa kuweza. Dada Kichasambi huyo na yeye anafika mahali hapa kama namna ambavyo unaweza kumuona.
Basi lipo hapo, lakini mara nyingi wachezaji pia huwa wana usafiri wao binafsi.
Leo kwa Simba imekuwa ni tofauti. Leo wana usafiri wao tofauti, hawatalitumia ili basi kama namna ambavyo unatazama, wanaweka mizigo mule ndani, lakini wao wanaondoka kwenda kwenye magari yao binafsi namna hiyo.
Unaona wenye usafiri binafsi
Kama unavyoona benchi la fundi Suleiman Matola, kochi huyo Budo Mutale naye kafika hivyo kibabe kama namna ambavyo unaweza kuwaona
Wa Mwalimu Julius Nyerere.
wanaenda kuweka mizigo kwenye basi lao. Yusuf Kagoma huyo, namna ambavyo unaweza kumuona pia ametua hapa katika uwanja wa ndege. Tuone kama utaratibu utakuwa ni ule ule. Utaratibu umekuwa ule ule kama namna ambavyo unaweza kutazama wachezaji hao na namna hiyo. Yusuf Kagoma huyo na yeye pia amekuja na usafiri wake, anaondoka kama namna ambavyo unatazama. Lakini pia wachezaji leo kwa asilimia kubwa kila mmoja huenda wamepewa mapumziko, kila mmoja anakuja hapo, asilimia kubwa anaweka mizigo na kuondoka kwenda kupata usafiri wao binafsi ambao wamekuja nao mahali hapa. Nyie watoto tokeni hapo. Kama unavyowaona Musa Pinpin Camara, Debora Fernandes Mavambo, Elie Mpanzu hao wamefika hapa pia katika uwanja wa ndege. Na kama namna ambavyo unaona utaratibu ambao leo tumekuambia wako nao, leo hawapandi kwenye basi lao, wanaenda moja kwa moja kwenye gari zao binafsi ambazo wameweza kufika nazo mahali hapa. Wale kama namna ambavyo unawatazama kila mmoja kwa wakati wake wamefika mahali hapa. Na kama namna unavyotazama wanapata picha
Pimpin kama Spiderman.
na mashabiki. Unaenda
Sina naona watu.
ila Kevin. Musa Pinpin Camara huyo, Elie Mpanzu Kibisawala huyo, wanapata picha na mashabiki ambao wamejitokeza mahali hapa.
Fernandes Mavambo.
Wametoa kibabe kabisa hapa. Kila mmoja yuko na usafiri wake leo ni tofauti kabisa kama ambavyo tumewazoea wachezaji wa Simba.
Wane rangi.
Na hali ndivyo ilivyo hapa katika uwanja wa Mkapa kama namna ambavyo uwanja wa ndege kama namna ambavyo unaweza kutazama. Hii ni Terminal 3 ambako ndiko wanakoshukia. Mizigo ya wachezaji pia hii hapo imeweza kufikishwa mahali hapa. Namna hiyo, namna ambavyo unavyotazama. Leo wachezaji wa Simba wengi ni kuweka mizigo tu kwenye basi kisha wao wanaendelea na safari. Mashabiki wa Simba wako hapa pia kuhakikisha kwamba wanawashangilia. Kama ukiona wachezaji wakitoka, wao wanachokifanya ni kuwashangilia licha ya kwamba wamepoteza mchezo, lakini bado wana imani kubwa katika mchezo wa marejeano ambao utapigwa hapa nyumbani. Kila kitu kipo sawa bin sawia. Mambo yako vizuri.
Charles Ahoua
Inshallah Edwin Balua huyo hapo, Shamoka Rabo unawatazama hapo, na wenyewe pia wamewasili mahali hapa.
Shamu Kalabu kuwasili katika
Kama ninavyoendelea kukuambia, leo ni kitofauti sana. Wachezaji wanafika hapa lakini hawatumii ndege ya usafiri wao binafsi. Leo ni tofauti kabisa. Jean Charles Ahoua, Shamoka Rabo au hapo namna ambavyo wanatazama wanaenda kwenye usafiri wao binafsi pia. Leo ni tofauti ya watumii basi la timu, na ndivyo ambavyo wanaondoka kishindo kabisa kama unavyoona. Yes, hawa ni wachezaji wengine wa Simba kama namna ambavyo nawatazama. Wako hapa pamoja na viongozi wengine. Shomari Kapombe, Show Me The Way pia yuko hapa kama namna ambavyo unaweza kuwatazama hapa, wanapaki mizigo yao mara baada ya kutoka Morocco. Wamefika salama, hicho ndo kikubwa kama namna ambavyo unaweza kuwatazama. Zoezi lilopo hapa ni kuweka vitu vyao sawa
Kama ajenda
ili waweze kwenda vizuri kama namna ambavyo natazama.
tosha
Baba Esther huyo wakiweka mambo sawa pia. Na yeye kama kawaida tulivyozungumza, yule Baba Esther huenda pia amekuja kupokewa na Mama Esther, ni jambo la kuona. Mashabiki pia ambao walisafiri na timu wako kama namna ambavyo natazama, wako mahali hapa. Mashabiki wa Simba pia ambao walisafiri na timu kama namna ambavyo unaweza kuwaona.
Kwani waongee au?
Kumbe ulikuwa unashtuka. Hivi ni namna tu ambavyo basi linaendelea, liko hapa katika uwanja wa ndege kama namna ambavyo unatazama linawasili mahali hapa katika uwanja wa ndege kubwa zaidi. Ukiona basi la mnyama Simba limefika mahali hapa, ujue tayari kikosi cha mnyama Simba kimekwisha kufika mahali hapa na tayari lipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tu linawachukua na ubaya ubwela unaendelea mahali hapa kama namna ambavyo unaweza kutazama. Kila kitu tunaweza kusema kipo sawa kwa ajili ya kikosi cha Simba pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla kuweza kufika mahali hapa. Mashabiki wale ni mashabiki wa Simba kama namna ambavyo unawatazama, na wao pia wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanawapokea wachezaji wao licha ya kwamba hawana matokeo mazuri kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Mashabiki wa Simba wako hapa, ni ubaya ubwela, wako pamoja na Simba yao kwenye kila hali. Mambo ya ubaya ubwela huo, ubaya ubwela, basi la Simba hilo kuja kuwapokea, namna ambavyo limekuja kuwapokea wachezaji ili kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa, kujipanga kwenye mchezo wa raundi ya pili. Hapa ni uwanja wa ndege kama namna ambavyo umeweza kutazama basi lile.
kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Huu ni uwanja wa ndege ambako hiyo ndo basi ya mnyama Simba kubwa zaidi. Ni kuja kuwachukua wachezaji, lakini pia bila kusahau benchi la ufundi kwa ujumla ambao wanatarajiwa kufika hapa mara baada ya kutoka kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba akiwa ametoka kufanywa vibaya, tunaweza kusema hivyo, akiwa amepoteza kwa mabao 2-1.
Kwa 0 katika mchezo wa raundi ya kwanza huo.